Karibu katika channel hii. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kutafsiri maneno yoyote unayoyaona kwenye kitabu au kwenye gazeti au message ya Kiingereza unatafsiri kwenda Kiswahili. Unaweza kutafsiri kwa kutumia app inayopatikana Play Store inayoitwa Google Translate, ambayo ndio hii hapa Google Translate. Utaidownload. Kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza open ili kuonesha jinsi ya kutafsiri maneno. Nitabonyeza open hapo, kishafunguka hapo utachagua ni tafsiri kwa njia gani. Unaweza kutafsiri kwa njia ya kuongea, unakuja hapa kwenye hizi mic mbili. Hapo utachagua ni tafsiri lugha gani kwenda lugha gani. Hapa ni mimi nimechagua Kiswahili. Nimekuja hapa nimechagua Kiswahili kwenda Kiingereza kama unavyoona hapa. Nimechagua English. Nimechagua English hapa. Kisha utakuja kubonyeza kwenye hizi mic mbili, kile utakaloliongea kwenye hizi mic mbili, kile utakaloliongea itakuwa inatafsiriwa. Ngoja nikuoneshe mfano. Mambo.
Things.
Kesho sitakuja tena.
Tomorrow will not be 10.
Leo nilikuwa na kazi ngumu sana.
Today I had a job very much.
Kama ulivyoona hapo, unaweza ukatafsiri kwa njia ya
Au unaweza kutumia kamera kutafsiri maandishi.
Kwenye alama ka kamera. Kabla hujaja hapo, utakuja utachagua nataka nitafsiri lugha gani. Mimi nataka kutafsiri Kichina, nitakuja hapa. Nitakuja hapa nitachagua Korea. Kisha chagua Korea, nitachagua tena nitafsiri kwenda lugha gani. Nitachagua hapa kama ni Kiingereza, kama ni Kifaransa, mimi nachagua Kiswahili. Kisha nitakuja nitabonyeza hapa kwenye kamera nikuoneshe. Nitayapiga picha haya maandishi. Nayapiga picha hivi. Kisha piga picha itaskani. Itaskani hivi kama unavyoona. Itaskani, kisha maliza kuyaskani, shikilia hapo kwenye touch, kama fanya kama unafutafuta kama unavyoona hivi. Unafutafuta maandishi unayotaka yatafsiriwe. Usitoe mkono wakati wa kuyafuta. Utafutafuta mpaka utakapotaka. Mimi nataka ni tafsiri maandishi haya mpaka utakapoishia. Kwa mimi ngoja niishie hapa. Kisha nitabonyeza kwenye mshale huu. Kisha bonyeza mshale huo. Maandishi ya Kichina ndo haya hapa na Kiswahili chake ndio hiki hapa chini kama unavyoona. Ndio hiki hapa Kiswahili chake cha maneno haya ya juu kama unavyoona hapa. Kiswahili chake ndio hiki hapa chini. Pia unaweza kutafsiri kwa kuandika. Unaweza kaandika hapa mimi, unaweza kaandika mimi nitakuja, mimi nitumie hela, nitumie hela, nitumie hela. Utakuja hapa kwa vile niliweka Kikorea, nitakuja nitaweka Kiswahili hapa. Kwa vile hapa nitaweka Kiingereza nione inatafsiriwaje. Kisha weka Kiingereza hapo, itatafsiri hapa, itanipa tafsiri kwa njia ya Kiingereza. Nitabonyeza hapa, nitaweka Kiingereza kisha nione tafsiri yake. Kama unavyoona tafsiri yake ya maneno niliyoandika ndio hayo hapo. Au unaweza ukayakopi sehemu, unaweza ukaja hata hapa nikayakopi maandishi, nikaja kupaste hapo, kisha nikaona tafsiri, nikaona Kiingereza chake, yani maneno ya Kiswahili, naweza nikayakopi, kuja copy, kisha nakuja kwenye kipengele hiki, kisha nikishamaliza hapo nakuja hapa na paste, kisha paste hapo, ndo haya hapa ya Kiswahili, nataka yawe ya Kiingereza, ya Kiingereza hapa utakuja kuyaona Kiingereza cha maneno haya ya Kiswahili haya ndio hiki hapa chini kama unavyoona. Au unaweza kubadilisha lugha yawe Kifaransa, utakuja utachagua French, kisha chagua French hapo yatabadilika pia kwa Kifaransa kama unavyoona hapa, ndio maneno yale ya Kiswahili yamekuwa Kifaransa. Au unaweza ukatafsiri message zilizopo kwenye simu yako, utabonyeza hapa juu hapa, kisha bonyeza hapo itafunguka hivi, utabonyeza hapa palipoandikwa SMS translation, utabonyeza hapo, kisha bonyeza hapo utaziona message zote ambazo zipo kwenye simu yako. Unataka mfano unataka kumtumia mtu iwe ya Kiingereza, hizi za kwangu zote ni za Kiswahili. Naweza nikaangalia message nimtumie mtu kwa Kiingereza. Mfano hii hapa ya Kiswahili nibadilishe iwe ya Kiingereza. Kama unavyoona Kiingereza imebadilika kuwa ya Kiingereza. Hii hapa ya juu ya Kiswahili ndio hii hapa ya chini ya Kiingereza. Naweza nikaibadilisha iwe lugha nyingine. Hapo imekuja kwa lugha ya Kifaransa, naweza nikabadilisha iwe kwa Kiingereza, ambapo utaona ndio hii hapa.
Haya maneno ya juu ndo haya hapa yanayoonekana hapa chini. Haya ya juu hapa ndo haya yanayoonekana hapa chini kama unavyoyaona. Mpaka hapo unaweza ukatafsiri lugha yoyote ile kwa kutumia kipengele hiki Google Translate. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe.